Leo ni siku ya 15 tangu waumini wa dini ya Kiislamu kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hii leo benki ya NMB imefuturisha viongozi, wadau wake pamoja na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwenye futari hii jioni ya leo, mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo katika hotuba yake amezitaka taasisi za kifedha kuiga mfano wa benki ya NMB katika kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa karibu na jamii inayoizunguka.
Niwapongeze sana NMB kwa kuamua kutenga fedha, na sisi tunajua faida yenu haitumiki tu kwa iftari, lakini pia mnaiunga mkono serikali yetu kwa kutoa huduma za jamii kwa jamii yetu kama vile afya, elimu, lakini pia maji, michezo na maeneo mengine. Na tunaona pia mnajihusisha sana na kuwashirikisha wajasiriamali wadogo kwa kuwapa uwezo wa kuendesha biashara zao na kuweza kumudu kuendesha maisha yao ya kila siku. Na leo hii muda mfupi ujao nitafanya kazi moja niliyoombwa ya kutoa zawadi maalum kwa watoto wenye uhitaji wanaotoka kwenye vituo vya kulelea watoto. Kiko kituo cha kwanza orphanage ambacho pia kina watoto wameletwa hapa. Kuna kituo kinaitwa Al Azam pamoja na kituo cha Umra, vyote ni vya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa kufanya hivi mnapata thawabu kubwa sana kwa kuwagusa wale wote wenye mahitaji na ambao hawajamudu kutosheleza mahitaji yao. Na mmefanya jambo kubwa, mnataka watoto hawa wajione kuwa wana thamani sawa na wengine. Ninatambua kuwa licha ya kuwakumbuka watoto wenye mahitaji, mmekuwa pia mkichangia mahitaji muhimu kwenye shule zinazokaliwa na watoto hawa wenye mahitaji maalum. NMB ni benki yetu inayoongoza kwa utoaji wa huduma hapa nchini kwa sasa, ambayo pia imeweza kutenga fedha zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuwezesha shughuli za kilimo hapa nchini, ikiwa ni mkakati wa kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye kwa sasa anakamilisha miaka 3 ya utawala wake toka ameingia madarakani.
Huwa tunaamini ndio tarehe za mishahara. Tarehe 20 tukienda tunaambiwa kwa lugha ya Kiswahili hauna salio la kutosha, kwa hiyo huwezi kupata hela, na kwa lugha za kigeni wanasema you have insufficient fund. Sasa kwa sababu hapa yupo Chief Financial Officer wa NMB na mwenyekiti wa board ya NMB, na kwa kuwa wapo watu wa IT wa NMB, ningeliomba kama inawezekana wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pengine kile Kiswahili kibadilike au kiongezewe maneno. Badala ya kusema you have insufficient fund au hauna salio la kutosha, basi waongeze maneno hauna salio la kutosha, lakini unaweza kudraw 100,000 kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa NMB na kwa niaba ya uongozi wote na network yote ya benki, tunaomba turudie kusema kwa ufupi sana yale ambayo afisa mtendaji mkuu kaimu ndugu Juma Kimori ameyazungumza, kwamba tumekutana hapa kwenye ibada, na kwa sababu ni ibada, kwenye ibada hakui na maneno mengi sana zaidi ya kutafakari mantiki ya ibada ambayo ni kukumbuka kuwa karibu na muumba wetu. Sehemu ya ibada ni kupeleka kuwashika mkono wahitaji ambao tumeambatana nao siku ya leo. Kwa hivyo kipekee kabisa naomba nirudie kukuomba sana kwamba mara baada ya kukamilisha ratiba ya hapa ndani, basi tutakuomba uweze kuwakabidhi rafiki zetu hawa ambao wamekuja pamoja nasi, hawa wahitaji, kwa niaba ya benki.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.